Na kwingineko, mtazamaji, kabila la Bongomek ambalo ni jamii ya wachache katika kaunti ya Bungoma linaiomba serikali kulipwa fidia kufuatia makabiliano makali yaliyowalazimu kuyahama makazi ya mababu zao zaidi ya miongo 3 iliyopita.
Wakiwa mbele ya Tume ya Kitaifa ya Ardhi, wanajamii hao walitaka kuhakikiwa kwa hati miliki ili kujua wamiliki halali wa maeneo wanayodai walifukuzwa.
Wanajamii hao waliopata hifadhi katika kambi za kaunti za Trans Nzoia na Bungoma wanasema wamejaribu bila mafanikio kupata fidia ya mali na ardhi yao iliyopotea.
Wanasisitiza kwamba kuhama kwao pia kumehatarisha umuhimu wao wa kitamaduni na kihistoria.
Sisi ni wakimbizi wa ndani kwa ndani katika jimbo la Trans Nzoia. Wengi wetu hawana mashamba, maana walipouza na familia, mambo ya shule nini nini, ikamaliza hiyo pesa.
Na wakati wa displacement hiyo, watu wengi walienda waka decline economically. Why? Kwa sababu mashamba ambayo walikuwa wanategemea kutoa chakula sasa hakuna.
So tulikuwa tunaomba pia hii serikali iweze kurevisit hiyo land ownership ya shamba ambaye alikuwa affected katika hiyo violence, waangalie.
So the claims by the Sabaot or the Kony, there are a lot of overlaps. And even when these people were presenting today, the Bongomek, they are also claiming lands which some of the groups in the Sabaot are claiming. So there's an overlap, and that's why we had to call them.